Jina langu naitwa Khadija Abdullah Ali, ni mratibu wa mradi wa Global Opportunity Youth Network ambao unaratibiwa na Tanga Yetu pamoja na halmashauri ya jiji la Tanga. Leo tupo katika hii activity, tumeamua tuwaite wadau wa sekta ya filamu kwa ajili ya kufahamu changamoto gani wanapitia katika hii sekta ya uigizaji, pamoja na kitu gani hasa kifanyike kama wao ni wadau wa sanaa ambacho kitaifanya halmashauri ya jiji la Tanga kukua zaidi katika sekta hii ya filamu. Kama tunavyofahamu, halmashauri ya jiji la Tanga ina historia nzuri ya waigizaji na wasanii wakubwa wakitoka katika halmashauri ya jiji la Tanga ama Tanga kwa ujumla. Sasa kwa pamoja tunashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha hii tasnia inakuwa katika ubora wa hali ya juu. Kwa katika tafrija hii tumewaalika waandikaji script, waongozaji, wachukuaji kamera, waigizaji, waimbaji ambao wanashiriki katika uendeshaji na uongozaji wa filamu ili kuboresha tasnia hii. Na lengo kubwa hasa ni kuhakikisha vijana wanapata fursa za ajira kupitia hizi fani walizonazo. Kwa mfano, mtu kazaliwa kipaji chake ni mwigizaji, kwa kupitia kipaji ambacho Mungu amemjalia kimsaidie kupata riski ya kujiendesha kimaisha. Hiyo ndio lengo kubwa kwetu sisi. Sasa ili kufanikiwa kirahisi zaidi, tunafanya kazi na Five Brothers, tunafanya kazi na halmashauri, tunafanya kazi na Odoumi Foundation, na pia tunalenga baada ya mkutano huu kutafuta manguli ambao wamefanikiwa kama taasisi na kama mtu mmoja mmoja, kuangalia vipi tunaweza kushirikiana kwa pamoja tukaitoa hii sekta katika jiji la Tanga. Matarajio yetu baada ya mkutano huu ni kuandaa mpango mkakati ambao utasaidia kuboresha hii sekta ya filamu. Kitu cha mwanzo katika huo mpango mkakati tunakwenda kuwatambua hawa vijana au na watu ambao wanashiriki katika tasnia ya filamu. Kitu chengine cha pili tunaenda kuwajua sekta zipi ambazo zipo Tanga. Kwa pamoja tunapofanya mashirikiano tunaweza tukatoa product ambayo ni ya unique. Kitu chengine tunatarajia kuweza kuzitambua teknolojia gani tuweze kuzitumia ili kutoa product iliyokuwa bora zaidi, na pia kuanzisha mashirikiano na network nyingine kama Mombasa, India na mahali kwengine duniani kuweza kuitoa hii sekta. Lakini kwanza ni kufanya co-creation, kukaa na wale wadau, na ndio maana tuko hapa tunakaa na hawa wadau kuweza baadaye kushirikiana na serikali na wadau kuona vipi tunaweza kutoka katika hii sekta kama nchi. Shukrani zangu za dhati kwa wafanyakazi wa GYN na Tanga Yetu, pia na halmashauri ya jiji la Tanga kwa kujitoa kwa hali ya juu. Maafisa maendeleo ya jamii wapo, afisa vijana yupo, afisa utamaduni na sanaa wa halmashauri ya jiji la Tanga pia yupo. Hii inaonyesha kwamba serikali nayo inaungana na sisi moja kwa moja kwenye kuwatoa vijana katika tasnia hii, na pia kwenye private sector na wadau wengine kama Five Brothers, Women Girls wamekuja hapa. Yani hii inaonyesha kwamba tupo tayari kufanya kazi kama wadau. Nawashukuru sana kwa kushiriki hapa, kujitoa kwa pamoja na kuweza kuleta maendeleo ya dhati kabisa katika halmashauri yetu ya jiji la Tanga.